Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni wananchi wakiwa wanaingia uwanjani. Bwana, habari yako?
Shangilia.
Nani?
Yaani kama Simba vile mkono. Yaani mkono.
Pengine kitu gani hasa ambacho kimevutia wenu wa leo?
Kwenye mchezo wa leo inanivutia Pacome Day.
Leo ni muda Simu zenu zina chaji na salio ya kutosha.
Tunakufa goli 3.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki wa Yanga wakiwa wamechanganyikana na mashabiki wa Simba wakiwa hapa wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishuhudia timu yao. Ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja huu. Wananchi ni wengi kweli kweli hapa. Wananchi wamefurika kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Wakikuuliza hapa ni wapi, waambie hapa ni Benjamin Mkapa, na wakikuuliza hawa ni kina nani, waambie hawa ni wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wakiwa katika kilele cha juu kabisa cha furaha, wakiwa taratibu wanaanza kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ikiwa imesalia masaa kadhaa kuelekea katika mchezo wao ambao watakutana na Mamelodi Sundowns Masandawana kutokea South Africa. Katika eneo hili taratibu za kiusalama zimechukua nafasi yake. Watu wanapita hapa na wakikaguliwa ili kuhakikisha usalama unachukua nafasi yake. Mashabiki wa Yanga hao kwa wingi wao wakiwa hapa. Bwana, habari yako?
Salama vipi?
Leo mnakwenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Mamelodi Sundowns na ni mchezo ambao umepewa jina la Muda Day. Unauzungumziaje?
Mchezo ni mzuri na mchezo ni mkubwa kwa siku ya leo. Lakini pichi ndio ataamua uwanjani. Kila mtu.
Pengine hasa ni kitu gani ambacho kimekupa nguvu ya kutoka nyumbani mpaka kuja hapa kuishuhudia timu yako? Ni aina ya kikosi ulichonacho ama ni hamasa ambazo mmekuwa mkipewa?
Ni aina ya kikosi nilichokuwa nacho. Mimi na kikosi bora, ndio maana nimekuja uwanjani na iamini timu yangu, najua ushindi upo leo. Ushindi wa bao 2 kwenda mbele.
Watani zenu pia ni moja kati ya watu ambao wamefika hapa na jana wao waliweza kupoteza mchezo wao. Pole umewapa?
Watani wetu sisi tunawakaribisha waangalie mchezo mzuri ambao unavutia. Huu ndio mchezo mkubwa Afrika wa mchezo wa leo. Ndio tunaosubiria leo. Tutaamua matokeo mazuri na pia tunasonga mbele.
Kuna taarifa ambazo zilitoka wiki hii ambapo inasemekana baadhi ya nyota wenu huenda wakakosekana kwenye mchezo wa leo. Kwako alikupi shaka wala wasiwasi wote?
Hamna, kwa sababu na kikosi kikubwa bosi. Nawapiga tu. Hata ingia nani wote nawaamini.
Sasa ikakatokea Pacome hayupo, unafikiri ni nani anaweza kaziba pengo lake?
Maana pale na Aziz Ki, afu na Mudathir Yahya, ukiangalia pale mbele na nani na Joseph Guede yupo, wote wataziba mapengo yao.
Nataka uzungumze uhalisia ukiwa kama shabiki wa Yanga. Ni katika eneo lipi ambalo timu yako unakuwa una wasiwasi nalo wakiwa katika eneo la kiwanja, na leo wachezaji waende wakalifanyie kazi, wawe makini. Ni eneo lipi?
Sana sana eneo la winga. Winga ndo wanakuaga inanipa shinda. Lakini kama winga leo watatulia, tawafunga Mamelodi. Tafunga.
Pengine kuna mchezaji wote wa Mamelodi ambaye anakutia wasiwasi na kukupa pressure?
Hamna mchezaji yeyote ananitia pressure.
Wanapita Shalulile.
Hata nani. Mimi na pale na Pacome Master, na Aziz Ki, na Joseph Guede. Na Guede lazima atatupia.
Leo Guede Unaiona nafasi pengine ya mtani wako kushinda katika mchezo wa marudiano, kupindua meza?
lazima atupie. Simpi nafasi hiyo. Anabaki, acha si wanaume tusonge mbele. Sisi ndo tunamuonyesha njia.
Nyie ndo ambao Kipi hasa ambacho kinakupa kiburi?
tunamuonyesha njia. Kipi? Mimi kikosi changu kiko vizuri bosi wangu. Kiko fresh.
Nafikiri pengine jana walikuwa wapi watani?
Kikosi hawana. Tusizungumzie wapi wala wapi, kikosi hawana. Wachezaji wenye quality hawana. Sisi tuna wachezaji wenye quality wengi sana. Sababu wapo vizuri. Kwa kimwanguzungumzia kama Pacome Mamelodi pale anaenda kuanza kikosi cha kwanza first 11. Kwa hiyo mimi hawezi kunishinda kikosi changu. Kikosi changu kiko vizuri, tasubiri baadaye matokeo yatakuwa fresh. Waangalie mechi nzuri leo.
Bwana, simu ina chaji na salio?
Simu ina chaji. Nataka nipigie kwanza muda nimwambie saa ngapi tunapokea.
Hebu ongea naye kwanza muda.
Oya muda siri. Saa ngapi hiyo? Saa ngapi unafunga, dakika ngapi? Kanaambia dakika 70 tu.
Dakika 70 muda. Bwana, asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki wa Yanga wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa tayari kabisa kujipatia nafasi kwenda kuisubiria ile mechi ambayo imesubiriwa kwa kipindi cha wiki na majuma kadhaa, na leo yanakwenda kutimia yale yote yaliyosemwa, na leo yanakwenda kuonekana yale yote ambayo yalikuwa yakiaminishwa, yakihamasishwa na maafisa wa habari wa Yanga.
Siku ya leo kama unavyoweza kushuhudia, kwa viongozi wa Yanga waliweza kutangaza kwamba uwanja huu katika eneo la mzunguko litakuwa ni bure, kutakuwa hakuna malipo. Namba ya watu iliyofika hapa, mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, ni kubwa kweli kweli. Na Mpenja TV tupo hapa na kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa katika eneo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakikuuliza tena hapa ni wapi, waambie hapa ni Benjamin Mkapa. Hawa ni kina nani? Waambie hawa ni wananchi. Bwana, habari yako mzee wangu?
Safi kabisa.
Leo umekuja kuishuhudia timu yako ikicheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, timu ambayo inataja kuwa tishio Afrika.
Sawa. Ndio.
Kwako unaichukulia hii mechi kwa uzito gani?
Mimi naichukulia mechi zote wote wanajua, ila kwamba sisi leo kitu muhimu tupate goli tatu ili tuongoze, ili tuwe bora baada ya mechi hii kuisha.
Mara baada ya kusikia kwamba Yanga mmekuwa mna utaratibu wa kutoa na heshima kwa wachezaji wenu kwa kuwapa majina ya siku, leo ni Muda Day. Baada ya kupata taarifa ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana na ndio maana nikasema ngoja nije uwanjani, nije nione Muda Day.
Mudathir unamzungumziaje?
Mudathir ni mchezaji mzuri sana. Kwanza hana dharau akiwa uwanjani. Umeona, anamheshimu mpinzani na anacheza vizuri na huwa makosa madogo madogo yanayotokea anayakava. Hana shida.
Mamelodi inatajwa ni moja kati ya timu kubwa Afrika kwa sasa na inayofanya vizuri. Pengine ni katika eneo gani la timu yako ya Yanga linakupa jeuri ya kuamini Mamelodi leo achomoke?
Mimi ninachoshukuru Mamelodi kutokana na wachezaji wangu. Nilikuwa na mashaka kutokana na wachezaji wangu kuumia, lakini kutokana na msemaji wetu Maili amesema wachezaji wetu wote wako fiti na wapo uwanjani. Tunafurahi ili leo tupate ushindi.
Jana mtani alipoteza hapa goli 1-0 dhidi ya National Ahly kutokea Misri. Pengine unafikiri tuchagize kidogo, kipi ambacho mtani kilimwangusha?
Mtani hii mechi aliikamia sana. Umeona bwana, katika kuikamia wenzetu wafungaji hawana. Umeona bwana, angalia jana Saido yeye na golikipa. Piga shuti upate goli, anampasia kama vile anampasia golikipa wake. Kwa hiyo ndio hicho kilichoharibu, na ndio maana alivyotokewa sabu alikuwa na mawazo sana, nafasi tatu amezikosa. Ndio hilo.
Turudi kwenye mchezo wenu wa leo. Kwako ukipewa nafasi ya kupanga kikosi ambacho unaamini kitakwenda kuisambaratisha Mamelodi, kitakwenda kuiangamiza Mamelodi, ni kikosi cha aina gani hiko?
Mimi kusema kweli first 11 ya kocha wangu anaipanga, mimi naiamini, sina shaka.
Hakuna mtu anayetoka wala anayeingia.
Hakuna wanatoka wapo. Nadhani mpira yeye kocha ndo anaangalia yupi saizi nimtoe, nani nimuache. Ndio hicho nimemaliza kidogo.
Ukija katika eneo la kiufundi, kama mshabiki wa Yanga ambao umekuwa ukiangalia mechi zenu mara kwa mara, ni eneo gani ambalo linakutia mashaka na wachezaji wa timu yako waende wakalichunge na wawe makini,
Mimi eneo naloliangalia kwamba
ambalo pengine una wasiwasi nalo wachezaji wa timu yako wanakuwa hawana umakini, ni eneo lipi na nini wakifanya?
kwenye umakini wachezaji wangu kusema kweli, kama wale waliokuwa wapo katika injury wasingepona kweli ingekuwa na mashaka, lakini sasa hivi wako fiti. Nashukuru kila idara imetimia, hakuna.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.